Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Somebody I've met over the last 2-3 years. One of the best hidden secrets in the entertainment industry in Tanzania. He's in comedy, he's in tech, he's in production, he's in events, he's in manufacturing, and he's an amazing storyteller. Our guest today is Clay Kennedy Masiga.
Masiga.
Yes. Karibu Clay.
Asante sana. That introduction was wow. Mwanzoni nilikuwa najua someone who can do that introduction ni Koi, my brother.
Sasa ndo special.
Nikasema yeah, anafanya introduction nzuri.
Yes. Yeah.
Sawa.
Asante. For those who don't know, Clay ni
Yeah. So Clay ni moja swali huwa napataga shida sana, na ndio maana mara nyingi sijawahi kutoka nje watu kunijua mimi, kwa sababu ukiniuliza Clay anafanya nini, nakuwa napata shida sana kuelezea as a single just name kwamba mimi nafanya nini. So mimi napenda kujitambulisha kwamba Clay is a nobody guy for now and a very big guy for the next 50, 100 years, even 1,000 years.
50, 100 years.
Yeah, so miaka yote. So I live to leave a legacy. Sipendi kuwa na picha, so few people have my pictures. And this is for the very first time nakwambia why I hate people having my picture.
Why?
Napenda sana watu wabakize jina when I'm gone.
Uh-huh.
Yeah, napenda sana jina langu libakie kwamba there's this guy alifanya moja mbili tatu. Like kama tunavyosoma stories za legacy ambazo za watu wengine hao. We don't know anything about them. We don't know their faces, but every time the way you read the stories za Biblia, you imagine, you vision kwamba huyu mtu yuko hivi, lakini ni kutokana alifikiria zaidi kwenye kutenda badala ya kushow up. And so ambao vijana wetu wa sasa hivi wengi sana tumebadilisha perception ya kufanya vitu, tunapenda kushow up badala ya kutenda. So we are thinking of an image than a legacy, than building something that will last, last, last for years and years. So basically that's why sionekani.
Kwa wachache ambao tunakufahamu, tunakufahamu zaidi kutokana na the comedy events that you do, which is one of the biggest, if not the biggest, comedy event in East Africa, not just Tanzania alone.
Yeah, exactly.
It's quite impressive to be able to consistently pull a crowd ya kiasi hicho, but it's also quite impressive to see something grow. Unajua, most people fail too early, and unajua ni unajua from a small gathering in church to thousands of tickets sold. And then another thing that was interesting to learn, especially when I was learning about you, is how closely you are related with your family, your immediate family, kaka, dada, mama. So is everybody kwenu a creative?
Yeah. So my dad is very silent guy. Babangu mkimya sana. Yani, my dad is around.
Your dad is around. Sijaita kumsikia.
Yeah, watu mwongei sana.
Eh.
Stories za washua wanasema. Lakini babangu ni mkimya sana. Babangu ni mkimya sana ambao dada yangu nadhani mkubwa ndiye alikuwa anaendana naye kwa tabia. Lakini yule ni mkimya sana babangu. Kwa hiyo hata unashindwa kujua kwamba what I know ni kwamba is very smart. Yani ninachojua kwamba babangu is very smart kwa sababu moja ya vitu alivyokuwa anavifanya hakuwahi kusomea, but is a very good engineer.
Engineer wa? Like civil.
Civil, very good engineer.
Okay, yeah.
Alisoma procurement, lakini baadaye project na kazi alizokuwa anafanya na mambo anayofanya, miradi anayosimamia na mambo anayofanya. Nilikuwa nikienda kazini kwake sometime naitwa na wale wazungu wale wana, so Kennedy is your father? Yeah. This guy is very smart. Mimi mwenyewe sasa, I'm sure kasoma procurement anajuaje ya mambo. Lakini mamangu ni very creative.
Uh-huh.
Very creative my mom. Alikuwa anatuchekesha sana tukiwa watoto.
Eh.
Koi anafanya kitu anachokipenda. Yani nafurahia kumuona anachokifanya. And the reason why nipo kwenye hii entertainment industry is because of fulfilling the dream ya kakangu. So basically this is it. Tumefikaje hapa ni before mi nikuwa much passionate kwenye tech.
Ndio.
Yeah, hiyo that has been the path na kila kitu. Ndio maana hata ninachokifanya sasa hivi bado naendelea kudigitize kwenda kwenye tech.
Ndio. Ndio.
So 2018, 18 au 17 nilibahatika kuwa kwenye team ya strategy ya kufanya tour ya In Love and Money.
Love and Money.
Love and Money tour ya Jux na Vanessa. There's this guy anaitwa Freeconic.
Freeconic. Ile mshikaji alikuwa anatengenezaga Instagram parties.
Freeconic kama Instagram party. Yeah.
Yes.
So this guy popular sana.
Ah, zilikuwaga popular. Noma sana.
So this guy just met me one day, tukaongea sana, akasema, "Yo, this guy, I need this guy on my team."
Yeah.
So akaja kani approach, "Clay, what do you think tukafanya moja mitatu? I think that your brain is needed there." And at that moment nilikuwa ah, sawa, tufanye. Nikaeka terms zangu, sawa, tukafanya. So mimi ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa namwambia Freeconic, nikamwambia, "For the first time I see Diamond going out there. Jux hajawahi kufanya vitu. Nataka Jux aende sokoni." So that tour ikawa very successful. Saa kwenye ile tour nikaja nikajifunza kwamba the industry inavyoonekana na watu ni tofauti kabisa na uhalisia. Everyone could predict kwamba these guys have made millions, yani hawa washikaji wana mabilioni na mabilioni, lakini uhalisia sio. So hiyo ikawa inaniumiza sana. So narudi nyumbani, it was a tour almost a month sijui, tulizunguka mikoa, tulienda Mwanza, Arusha, Dodoma, tukaenda Mtwara, tukarudi Dar.
Hivyo unaenda mikoa mingapi?
Ilikuwa mikoa mitano ilianza. Zanzibar sidhani kama kufanyika. So narudi pale nikaja kugundua kwamba, so namuona Koi very passionate about comedy and I know nothing about comedy. Anaamka saa 5 za usiku, yani saa 5 yeye ndiye anatoka, mi nipo busy na laptop thinking of nasoma, natafuta vitu kwamba tech wanafanya nini. Yeye saa 5 anaenda, anaotoka, tunaishi chumba kimoja, anatoka anaenda kufanya mazoezi. Sasa anafanya mazoezi, mimi najua anapenda gym, lakini mazoezi gani tena haya? Baadaye anakuja ananiambia, "Bwana, fanya mazoezi ya comedy." Kama ya comedy ukitaka kuchekesha unafanya mazoezi. Anakwambia, "Yeah, you're right. Unaongea mbele za watu unapata nini?" Ah, sawa.
Kwa alikuwa anafanya mazoezi wapi?
Anatoka Babani. Nenda Babani, kuna kiwanja fulani vitu kwa Kunduchi.
Afa.
Kuna kiwanja kile wanaita Machava. Hicho kiwanja yeye anaenda na kule anaongea mwenyewe. Anapata visiki. So there's this day akaja akanitishia. Clay, anataka kuona reaction yangu. Nilikuwa namwambia utakuja kuibiwa hiyo simu. Namwambia, ananiambia akasikia kanitania, "Clay, nimeibiwa simu." Anataka kuniona my reaction. So mimi tabia yangu hivyo hivi na instincts moja. Ukiniambia kitu chochote kuhusu kibaya au kuibiwa, roho ikidunda najua ni kweli. Sipodunda tutakitafuta.
Hiyo bluffing
Najua kabisa kwamba nitakipata.
Itapatikana.
Kwa yani mimi ndio instincts yangu.
Okay.
Kwa mimi hata sasa hivi kuniambia nimeibiwa, roho ikifanya tu ti, sikitafuti na kuhakikishia kabisa. You see me not even thinking about it. So alivyo niambia pale nikaacha tu. Akacheka, ah, nayo, ah, nikasema lakini kuna siku atakuibia kweli. So alikuwa na mambo mengi sana. So there's this day akaniambia tunaenda kufanya, kuna show ya comedy, naenda kufanya interview. Funny Fellas hao. Akaenda. So anaenda Funny Fellas. The funny thing is, yeye alienda amevaa suti. Afu at that moment wote wameenda rafu. Mimi navaa suti very serious. Koi is very smart. Kavaa suti nikafika pale.
Koi looks very expensive.
Very expensive, yeah.
Yeah.
Kafika pale akaambia, "Bwana, inakuwa inabidi tukufanyie interview." Watu wakanijaribu jaribu, akasema, You are funny." Akamwambia, "Yeah, I'm funny." Jamaa akamwambia, "Basi tuchekeshe." Akamwambia this guy, that's joke every day nikisema mimi mwenyewe nacheka. Akamwambia, "Sogea nikutekenye nikucheke."
Sikini kitu gani kucheke, eh?
So hivi bwana akacheka. This guy is good. So basi akasema, akaanza. Kwa yeye akakataa ile artwork yao, akatafuta at that moment ilikuwa very, yani yule Kim, unapata Kim Manifesta.
Yes.
So that guy ni noma sana kwa graphics.
Yes. Yes.
Akamtafuta Kim, Kim tengeneze my own artwork.
Yes.
Sasa artwork ya Koi ambayo kapewa tu a gig ikawa ni kali kushinda the official artwork.
Yes. Ikaje?
Yani si ameenda kwa professional kuitengeneza the artwork, ikawa nzuri sana.
Yeah.
So inavyokuwa shared, yule jamaa ambaye alikuwa yani ndo kama organizer ndo mwenyewe akawa very impressed na huyu jamaa. Sasa alivyoenda kuperform, anakaa na perform ile, yani you feel like kabisa unaona huyu jamaa ana different perception about comedy from anavyopanga seti zake si nini. Sasa mimi hiyo siku alinibeba, ananiambia kile twende kwa ninachoenda kufanya. So tulivyofika pale, kuna this guy anaitwa Dogo Pepe alichekesha sana. Koi akawa anachekesha kwa wale watu ambao tunasema a bit IQ exposure. Nikaambia tunarudi kwenye dada, nikamwambia nikirudi nyumbani ask me to give you a comment. So tulivyorudi nyumbani akaniuliza, "Oh, I heard ndema comment." Nikamwambia okay, kwa hiyo gundua kwenye industry yenu you need to talk about things ambao ni local. Muongelee mama ntilie, muongelee daladala, ongea nini chote.
Maisha ya kawaida wa Tanzania.
Maisha ya kawaida kabisa Tanzania.
Yeah.
If you do that, you are bad. Kwa you have everything ambao wengine hawana. Hii itakuchelewesha kwa soko. Nimeona ili soko I've been on the entertainment.
Yeah.
Nimekuwa na talks kibao na Seven Mosha yule. So I'm around, watu wengine wanajua, kwa hiyo nikawa najua chochote. So kuona ile passion yake na kile chochote, so nikasema, you know what? Kwenye map yangu yote ya maisha haya, I can never go. If this guy is very funny, my mother is funny, I don't know what the future will hold. Maybe my kids will be funny and they need to be do something kwenye comedy. So I need to invest all my energy in time and thinking. Kwa ninavyofanya vitu vyote. So mimi ndani ya miaka 3 au 4 5 nyuma, nadhani ni dedicate yote kwa ajili ya Koi. So it was 100%. Everything was comedy, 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 comedy. So nimekuja kugundua kwamba nini kinachomiss kila kitu. Nimekutana na sponsors na chochote. So that's ndo mpaka tunakutana na nyie. Nadhani mmoja kukutana na wewe ni kwamba tunakutana kwa yeye kwamba tunataka kuleta solution ya kwamba isiwe tena tasnia yenye majina ambao watu wana hela.
Tumekutana kwenye comedy pia, yeah.
And we want it to be something different.
Yeah. Yeah.
Yes, and sasa ndo huyu sasa huyu Clay. Kwa Clay mwenye tech. Sasa tech nao nikaendelea. So far imepata failures ambazo sio failure. We call them it's a lesson.
Yeah.
It was part of the plan. Yeah, mi kuna product moja ilikuwa inaitwa hashtag.
Bonge la concept alafu ilikuwa.
Bonge ya concert, yeah. So Vodacom walikuwa
Afu huwezi amini, niliona mock-up ya kudesign ofisi ya hashtag kabla sijakutana na wewe. Almost 2 years before nimekutana na wewe.
Okay.
Nikaona mock-up, kuona mtu fulani akafanya sijui tena, it was a video ambayo iko rendered kabisa, iko bonge la ofisi.
Yeah. Render bonge moja ofisi. Yeah, so tukafanya ile, tukaenda, tukaenda, tukaenda. So Mungu anasaidia kwamba kwenye tech sasa hivi imekuja kuwa at the very right time. Tumepata kila kitu. Sasa hivi ni kwamba ni muda sahihi. Kwa ile ndoto ambayo mimi nilikuwa nasema ni kama ni help as a, namuona kakaangu industry. So leo nafurahi sana. Nafurahi when everything that I see kwenye comedy. Nasema okay, sasa hivi sio tena wakati tena wa kuanza kufikiria tena sponsor ananiuliza watachekesha kweli.
Yeah.
That was the hardest question ya kujibu. Anakuuliza.
But also pia unajua kuna kipindi zamani, I like where comedy is right now. Unajua eh? Yani napenda tuko kwenye space where we're actually trying to do comedy. Na tunaposema stand up comedy, somebody's actually standing up with a mic in his hand telling a story that's supposed to make you laugh.
Exactly. Exactly.
Ambayo nyuma kidogo ilikuwa inashindwa kwa stand up comedy, inabidi uigize, sababu tulikuwa tunaugiza ucheshi. Ambayo sometimes inabidi ufanye ujinga ili ichekeshe.
Lakini tafsiri pia stand up comedy kwa Tanzania inasababisha wafanye hivyo.
Aje?
Tafsiri ya stand up comedy kwa Tanzania inaitwa hivi, yani hata wanavyosajiliwa wao wapo chini ya bodi ya filamu, inasema ni maigizo ya jukwaani.
Ni maigizo ya jukwani, ndio maana.
Sasa ile tunasema tu kwamba ucheshi wima, lakini anakuwa registered kama anafanya maigizo ya jukwaani. Kwa kidogo hata kwa walichofanya. Unajua kingine ni kwamba something can be very successful kwenye nchi zingine, lakini kwa nchi yenu natafuta jinsi ya kuifanya ili waweze kucope na hiyo nchi yenu.
Ndio. Sasa.
Kwa mfano bado hata sisi hatufanyi stand up. Mimi kama tungekuwa tunaleta majina yetu tungesema Baba Bongo stand up comedy. Kwa sababu there are so much vinafanyika kwenye comedy ambavyo bado yani sisi kuna hizi elements za mic inatakiwa ije, sijui stage iweje, sijui nini. Humu bado watu wanaingia na madansa, kuna so much.
Yeah.
Kwa sababu bado yuko. Ndio maana hata wale wanaofanya pure stand up unakuta bado jamii na yenyewe bado haijakaa ku pay attention.
Yes.
Kwa sababu wao wa digital not shoot clip tu inaenda, wanapata labda mileage, wanapata kitu chochote. Lakini hao watu ambao wanakaa ku craft kwamba for someone to laugh imekuwa a bit hard.
Yes. But it's also a difficult thing to do because you have to be pretty intelligent to write a story that will be funny amongst watu wengi kuliko wachache.
Yeah.
Sio rahisi, si mchezo.
Mwanzoni ilikuwa kazi, lakini sasa hivi nadhani imekuwa rahisi kwa sababu kuna formula tulikuja nayo ambayo I do believe now everyone is doing that formula. So one of the things ambazo nilikutana nazo nilivyoenda kwenye one of the show, nienda na Koi nadhani, walikuwa wanatukana sana. Oh, those guys walikuwa wanatukana tu, ni matusi tu, afu wengine wanacheka. Sasa mimi ni kidogo nilikuwa na feel biased.
Ni stori za matusi au maneno pia wanatumia lugha.
Stories za matusi za lugha kali, stories za matusi za kwamba hizi ndio zinazochekesha. Sasa nikasema what if ningekuwa nimejichanganya, labda nimekuja na mtu ninayemheshimu hapa, ingekuwaje? Ingekuwa ngumu kwa sababu mimi hawajaniambia 18 and above.
Yeah.
Mimi wameniambia tu just a comedy. So tukaja tuna formula kwamba sikiliza, you know what? Surprise iwe kwa audience. Mimi sitaki kuwa surprised.
So ndo tukaanzisha kitu kinaitwa rehearsal. So rehearsal tukaset kwamba mara nne kwa mara tatu, kwamba ya kwanza unakuja na idea zako za vitu vinavyochekesha, tutakusaidia kuongeza na kupunguza, utaenda utatengeneza, utaandika zaidi, utaendelea kufanya research.
Yeah. Yeah.
So mpaka rehearsal ya mwisho ambayo ni ya tatu before hujapanda, mimi najua kila neno.
Ndio.
Yaani mimi pale nafika stage kwenye show nzima ya comedians wote, najua hadi sema anayetakiwa kusema naijua, sababu najua na sema leo Luka najua kabisa kwamba amesahau pale.
Ndio.
Sasa ile ikatusaidia kwanza. Ndio maana sasa hivi ukienda kwenye show yote ya stand up comedy usipocheka, una mambo mawili tu: una matatizo yaliyozidi wale wanachoelezea, una chuki iliyopitiliza, yaani una matatizo mengi, so hatuwezi kuelezea. Kwenye show yote ya stand up comedy unaopitia hii formula lazima uchekeshwe.
Yeah.
Kwa sababu wale mtu anayesimama kuwasikiza wale anatakiwa awe na akili ya audience, sio akili yake yeye.
Ndio.
Kwa sababu mimi inawezekana mtu fulani anichekeshe, lakini natakiwa niweze kupredict kwamba hii topic na alivyosema hivi kwenye majority wale, hii watachekesha na hii haichekesha, and most of it, yani ukizungumzia kwamba tumepredict ni asilimia labda 5 au 2 kwenye zote comedians tuwasikiliza.
Yeah. Yeah. I think hicho pia ni kitu kikubwa kwa sababu I think sidhani kama kuna watu wengi wanaelewa the amount of work ambayo inafanyika before a stand-up comedy show is set up. Yeah.
No one knows.
And it's incredible. It's a lot of work. And then you have to listen to a lot of stuff. Alafu inabidi sasa uchuje, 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 uchuje. Lakini pia ndo hicho kinachosaidia kwa sababu the same way in life, yani unajua unapofikiria mtu anaitwa success story, a one night wonder. Huyo one night wonder alikuwa anafanya hicho kitu miaka 9. Unajua eh? Sema wewe ndo umemsikia mara ya kwanza, kwa it's like, ah, unajua eh?
Formula moja kwa this formula wanasema masaa 10,000, kwamba
Yeah, you need to do 10,000 hours of something to become a professional in something. Yeah, you're not an expert until you've done 10,000 hours.
exactly 10,000. Kwa hiyo yale
And 10,000 hours si mchezo. Yeah.
kwa comedian, kumbuka kwenye normally platform ana perform average ni 6 minutes tunazoziangalia pale.
Yeah.
Yani ukiangalia leo anafanya, kesho game, average nyingi sana anafanya 6 minutes. Sasa calculate 6 minutes mpaka kufikia masaa 10,000 kwenye stage pale pale, tunasema kwamba sasa huyu jamaa tuna uhakika.
Si mchezo. Si mchezo.
Ndio maana kuna yule comedian anaweza akawa ameanza show haichekeshi, lakini ana confidence, anaendelea, sababu yeye anajua kwamba don't worry, mi hapa bado nipo kwenye setup, I'm building, kuna sehemu mtanifikia, mtanielewa.
Yeah. Yes. Yeah, I'm building up to the punchline.
Sasa ile inahitaji kubwa sana. Sasa yule ambaye bado unakuta kwamba yeye hajafika hiyo stage, ashaona kabisa yeye sasa hapa mimi nafanyaje?
Yes.
Yani hapo unaona ishakuwa down, ishakuwa nini. So hiyo line ndio inao take.
You know a lot about comedy. Imekuwaje hujawa comedian?
But I think normally I think nacho miss ni kusimama kwenye stage.
Una miss kusimama?
Nasema nacho miss kuwa comedian ni kusema tu kusimama tu mbele za watu.
Ni kwamba upati ile nafasi ya kusimama.
Kwa sababu gani?
Okay.
This is what I do normally.
Yeah.
Nimefika level where most of shows pia unazoziangalia nyingi sana pia nimehusika sana kuziandika.
Yeah.
Yani nimehusika sana nyingi. Yani nakumbuka hata kuna comedy special ya mtu nimehusika.
Kuziandika kabisa from scratch au ku like review and you write the jokes?
A joke. Seriously, not a joke. Most tena mi comedians wengi.
So you write the jokes for the comedian?
Kuna jokes kibao mimi napigia simu, yo, this is a joke, do this, this is a setup, 1 2 3 4, do this. Kwa sababu tuhitaji mtu kwenye tasnia yote kusimama. Tuhitaji mtu wa kuweza kuwa, si nisemeje? Yani you need to have kuweza kusupervise. Yani kwa sababu kitu unachokitaka natakiwa uweze kukifanya.
Ndio.
Yani at least hiyo ndio inakuwa nzuri. Ndio maana a good CEO ni yule ambaye at least anaweza vitu vingi vingi.
Anaweza akagusa gusa gusa gusa. Yeah.
Sio kwamba ni expert, lakini ni partial.
No. Yeah.
Anaweza, lakini ukimdanganya anajua kwamba ukiniambia this joke ilikuwa inaishia hapa, nakwambia no, hii joke haishii hapo, this is not.
Yeah. Haijaisha. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo, kwa mimi hizo, mimi tena kwa note yangu ya simu so many jokes. Yaani mimi naweza hata comedy special ninayo. By the way, I have a comedy special naandika nayo, nitampaga mtu sijui nani.
Kwa hiyo usifanye mwenyewe.
Siwezi kufanya wewe, sifanyi mwenyewe. No, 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 that's not me. Na kwenye uandishi naona kuna mtu anafaa kuifanya. It's the comedy special inaitwa Dunia. So basically the concept ya the life, Dunia, it's something very nice.
Yeah.
Kwao ni huo uandishi. Kwa huo uandishi na ndo Koi ndichonisaidia.
Yeah.
So Koi anavyokuwa na host, mimi ndo natakiwa niwe nachekesha kushinda Koi.
Aha. Kwa nini?
Yaani anaye yule floor manager, yule ndo atakuwa anajua kuchekesha kushinda host. Kwa sababu gani? Host akisimama punch. Akishuka comedian anayepanda anavyokuwa anachekesha, kuna vitu siku zote vina miss. Kuna punch huwa zote zina lose. Yaani kama aliongelea kuhusu mwanamke, kuna swala mwanamke hajaliongelea. Sasa hicho kinacho miss, natakiwa yule mtu wa pembeni ambaye ni anamsaidia host. Kwa sababu host yeye pale tena akili haipo.
Ah, kwa anakuwa anamwandaa.
Yeye ndiye anakuwa anamfuata, anamwambia, "You know what? Jamaa ameongelea kuhusu mwanamke, kuna moja mbili tatu. Do you know that? Go and say about this."
Kwa hiyo anavyopanda pale.
Hapa anapiga punch.
Sawa.
Kwa hiyo wewe shangaa kwamba host anatakiwa awe very funny kwa sababu sio yeye tu kuwa funny.
Yeah.
Ni yule ambaye
Because anasaidia kwenye the whole production of the show.
pembeni, yule ndo noma, yule ndo anatakiwa iwe kwamba, so basically that's the work I was doing.
Yeah.
Ndio maana Koi akipanda, we will never be bored Koi akihost.
Yeah.
Kwa sababu sasa hizo unaona hizi kazi zilizopo zote ndio hicho tu wanapigania kwamba it has to be an industry. Tusimuongelee tu anayesimama pale.
Yeah.
Kuna wengi sana hapa, kuna chain ya kupata kile kitu ambacho kweli tunaona thamani kukilipia.
Yeah.
Chain yake ni nini? Kuna writers, kuna wanaofanya research.
Yeah.
This is comedy. Trevor Noah akija Tanzania hapa, the first thing atafanya, atakuwa na timu yake ya watu karibia 20.
Yeah. Ndio.
Wataenda wazungu, wataenda Tegeta, watazunguka kila Bunju, kila kitu yote. Wanakusanya content material, wana learn our ways.
Yeah.
Wakienda kuandika, Trevor Noah anavyokuja, yeye ni mzuri kwenye kudeliver. Akija akaongelea Mbagala, mpaka utasema, "Yo, huyu jamaa sana kaga Marekani, Mbagala, mbona mdadala kaongelea hivi?" Sasa ile ni sasa unafanyaje vyote hivi? Inatakiwa iwe tasnia inayojitegemea.
Lakini Clay, so you're in comedy, your brother's the comedian, your mom is funny as fuck. What were your influences? Because you're quite different. Yani ni rahisi sana kukataa kwamba wewe unaweza ukawa ndugu wa Clay.
Ni rahisi sana kukataa.
Yeah. So kwa sababu it's the same household, the same mama, the same baba, very different personalities. Unadhani ukifikiria, ukirudi nyuma, hilo pishi ambalo lilikuwa linakuandaa wewe, kulikuwa kuna nini mule ndani?
Unajua ni hizi ndoto, kila mtu ana ndoto yake. Sasa kwenye hizi ndoto ndo pale tunapishana kwenye neno moja tu, ndoto zetu. Yaani yale maono ambayo kila mtu ana ndo tunapopishana. Pale ndo inatokea hadi ugomvi sometime. Kwa sababu wewe unaona ni red, mimi naona ni yellow. It's just like a mwanaume anavyoona colors. Yeye akikwambia this is green, don't even think it is green kweli. Inawezekana hiyo ndo pink. Yeye hajui. Yeye ndo rangi anayoiona. So this is how familia moja. By the way, this is what makes a good family. A good family ni tuna morals sawa, lakini maono yale ambayo tofauti tofauti ndio yale yanatengeneza zile pieces, missing pieces. Ya huyu tunasema huyu anafanya hichi, ni mzuri wa hichi, huyu sio mzuri wa hichi, kwa sababu tuna compensatiana sisi. So mimi ever since nikiwa mdogo nimekuwa mtu wa kufix vitu. And I love fixing people, things and everything.
People or things?
Yani mimi hadi people, I think. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo ile ikanichanganya, kuna nilipokuwa form 2 kuna mtu alinibadilisha kaisha mawazo. So the Clay wa leo na future ni mtu alibadilishwa na mwalimu mmoja hivi. Mamangu alikuwa anatamani sana nikutane na huyo mwalimu. Mimi nipo boarding. Kwa kila saa ananiambia, "Clay, kuna mwalimu nataka umuone." Nikirudi huyo mwalimu labda anakutana na wenyewe shule yao imefunga kwa ameondoka.
Ah, wewe mwalimu alikuwa shule nyingine.
Hiyo shule nyingine ambayo huyo mwalimu alikuwa ni Mkenya, kwa Lord Baden, kwa shule inaitwa Lord Baden. So nikutana naye akaniuliza yule mwalimu kwamba nimesikia sana story nyingi, mama yako anakuongelea sana. Tell you you're smart, you're doing this 1 2 3 4, you play football and all that. So
Wakati hizo una ndoto za kuwa football player.
sasa akaniambia kitu moja hivi, "Unajua jina lako linamaanisha nini?" Nikamwambia najua ni udongo. Akasema hiyo sio maana, hiyo ni definition. Hiyo ni tafsiri. Nimwambia mimi ni udongo wa ufinyanzi. Akasema hiyo sio maana, hiyo ni tafsiri. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa kuanzia leo nitakuuliza kuhusu jina lako, mwambie you can be anything, anyone at any time.
Anything, anyone at any time.
Why? Akasema wewe ni clay.
Oh, because you can be.
Akasema clay, every mankind ni clay, alitengenezwa na kupitia na clay. So wewe unavyoniambia unashindwa kusolve swala la Elisha, sikuelewi, kwa sababu wewe umeumbwa na udongo wa Elisha.
Ndio wewe. So you can be anything. Kwa hiyo yani akaniambia never limit yourself. Kwa hiyo kutokea siku hiyo nikaenda sasa kwenye faith, sasa nikaanza kusoma na Biblia, natafuta Clay. Yani mimi ninachotaka ni kujua Clay ikoje. So kadiri muda unavyoenda nikajua Clay kutokea enzi hizo perception ikabadilika. Kwa mimi huwa na swali langu, jibu langu moja tu. Ukiniambia 1 2 3 nakwambia don't worry, we will solve it. Hiyo mimi ndo na my belief kwamba don't worry, we will solve it. There's no way you can't solve it. Tuta solve. And that ndio iliyosababisha leo tunaokutana failures, setbacks, success stories, chochote kile. Mimi huwa na kauli yangu moja tu. This is not the only way. We are solving this.
Yeah. So this show is called Msasa. And the reason it's called Msasa ni kwa sababu some of us don't believe in failure. Not that it doesn't happen, but failure is a stepping stone, unajua. And sometimes you need something to not work out for something else to work out. And this works even if you're not religious, but especially if you're religious. Like kuna kitu fulani kiliepushwa ili kingine kitokee, na ndo mpango.
Exactly.
Na as a result of it, vitu fulani kutokuenda vile unavyovitaka, saa zingine vinakujenga, saa zingine havikujengi, saa zingine ni somo tu umejifunza, afu unajua unaendelea na maisha. So I want to ask you, for instance, has there been a time that you can think about where things did not go as planned? And how did it affect you? Like, what was the repercussion? What was on the line?
Yeah, hizo tumekutana nazo nyingi sana. Mimi nimekutana nazo nyingi sana za vitu havijaenda the way we planned.
Yeah.
Yeah. Mwanzoni kabisa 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 ilikuwa ni nashukuru nilivipata mapema. Na hicho nadhani ndio sasa tunarudi kwenye faith pia.
Yeah.
Sometimes unashukuru kwamba umeipata mapema. Haijatokea kipindi ambapo wewe pale ambapo you can't take any risk. Kwa sababu kuna level pia ukiwa kuna umri ukifika kuchukua risk inakuwa shida sana.
Risk tolerance inapungua.
Inapungua. So nashukuru Mungu sisi mimi nimezipata mapema sana. Hivyo vitu kwamba okay, hii imefail mapema sana. I should think of another way. Tulianza kwenye event. Kwenye event mimi ndo nilikutana nazo. First event ilikuwa very crazy, the numbers. Ambayo tena ilikuwa comedy, ilikuwa just like a concept, ilikuwa inaita boda boda party.
Boda boda party. That's cool.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo concept?
Yeah, concept ilikuwa ni very simple kwamba boda boda numbers ni kubwa, kuna ajali, kuna nini, kuna nini. So before we host a party, let's have knowledge kidogo, tuwape seminar, tufanye chote, then we do one massive show for bring a musician for them to enjoy.
Kwa hiyo ni show kwa ajili ya madereva bodaboda.
Boda boda.
Sio kama madereva bodaboda ndo wanafanya show. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
So boda boda party. So kabla hapo tu provide elements sijui nini. Ilikuwa zamani kidogo, ilikuwa 2015 nadhani, around that. So tunayofanya pale, the numbers na outcome kwa tofauti kabisa. Yani ilikuwa tofauti. Yani ilikuwa the expectation ilikuwa ni kubwa kwa sababu tulikuwa tunaifanyia pale Dar Live at that moment.
What was the expectation? Mlikuwa mnategemea nini? Hey, Dar Live. Hivi Dar Live ilikuwa ngapi Mbagala?
Dar Live Mbagala. So bonge moja venue.
Bonge la venue.
It was nice at that moment. Sasa challenge ambayo tulikutana nayo ni kwamba tarehe tulio set, mhusika wa venue akaja akatubadilishia. So ilikuwa tulifanye, ilikuwa ni Pasaka, akatuambia Pasaka imeshachukuliwa, tushalipia venue kila kitu. Hapo ilikuwa empty. I think baadaye alisema tu pale kuna hela nitapiga. So akatubadilishia.
Sika Pasaka.
Tukapewa kesho yake. Wakati huu siku yake yeye anafanya kila kitu. Yeye atakuwa na event na host. So event yake ilikuwa very successful. Ya kwetu sisi tulipata, nadhani kama tuliinvest 10 million tulipata 200,000 au 300,000.
Mlipata watu wangapi?
Wale watu kama wamefika 20 sikumbuki. It was an amazing experience and it was the first event we are doing. It was totally, yani ile kabisa kwamba okay. Yeah, what?
Hongera, mi the first event nimewahi kufanya kabisa kabisa nilipata watu 7.
Watu 7.
Afu ilikuwa Bilcanas.
Safi. Big
Afu nilikuwa na live band, nilikuwa na production.
Hasa kile bora hata wewe, mimi tunarudi pale pale kwamba wewe una ubora ulikuwa hata umejifungia sehemu. Mimi open space. Sound inavyoita hairudi, yani inaenda mpaka inapitiliza wewe huko.
No sana.
Sasa pale pale ndo neno failure, pale ndio ipo face ya kwanza.
Yeah.
Sababu pale unapokuwa unapanga kila kitu, unaona kila kitu kipo sawa na unaona kwamba everything is going to change.
Unadhani kwa nini haikuwa lakini kama vile ambavyo mlitegemea?
Kwanza ni kuto kujua uhalisia, kwa sababu moja vitu ambavyo kuna ukweli na uhalisia wenyewe wanasema. Yeah, uhalisia ni yule, yani it's a fact, yani kwamba ni hivi, yani event inahitaji promotion, event haihitaji concept.
Yeah.
Eti unajua mimi na idea yangu kali sana kuhusu event, itafanya, ita work out. Yeah, sijui, unless kama mnataka kuhost watu watatu au ni marafiki zako, mtaitana, mmepanga, mmefanya chochote, that's gonna work out.
Kali kwako.
Lakini if you are going for mass, hiyo sio. So zile ilikuwa ni failure ambayo itu disappoint, lakini pale tukaanza kujifunza vitu kwamba never have hizo huge expectation kwenye event. Kwa hiyo ikawa ni cha kwanza hicho, ikanifundisha.
So if you don't have a huge expectation, what do you have?
Yani wewe unachotakiwa, prepare everything vinavyotakiwa kuwa navyo, yani kila kitu kiprepare, alafu wewe the way sasa hii ni kwetu sisi ambao mimi the way I look at event, it's not something that you need to make money out of it.
Yeah.
Event inakusaidia wewe kutengeneza influence, kutengeneza connection. Event is a platform.
Event is a platform.
Event is not something for you to make money.
That's very true.
Yani don't even waste your time.
Yeah.
Yani I'm telling you.
That's very true. Event is a platform.
Yani event is a platform. If you treat it that way, you're perfect.
Mimi, yeah. I remember a time when nilikuwa nafanya events full time na ndo ilikuwa ni ndo shughuli inayoniweka busy, inayonichangamsha akili, lakini pia inaniingizia kipato. Event zile zenyewe, ile siku ambayo hizo event zinatokea, we didn't make money from that event. Yeah. And so after event 1, 2, 3, 4, 5, tunaanza kuingia 6, we're like, maybe we should stop. Lakini baadaye nikawa nasema, lakini ukiangalia, je, kuna unajua saa zingine unafanya vitu afu kuna faida ambazo hazionekani lakini zipo.
Ndo hizo sasa, ndo hizo ndio naita platform.
Ndo hizo sasa. Kasa ndo platform, kwa sababu platform ni nini? Platform ni ngazi.
Ni ngazi.
It's a stepping stone towards something else. And then I was like, ah, okay. So for instance, nilikuwa na partner wangu mmoja anaitwa Mazanda. So sisi tukawa na theory moja. Going forward, tukiandaa event, tuhakikishe we break even. The goal is to break even, consistently break even.
To break even.
And then even though tunajaribu kupandisha value na production value na kadhalika, the guests, the celebrities, the artists, etc., marketing, promotion, you have to break even.
Very true.
Yeah, if you put in 10 million, you get back 10 million. Ukipata one more, ikawa 11, inshallah.
Inshallah.
Lakini sasa usije ukaweka 10, ukapata 4. That's on you. Yeah. So yeah, event is a platform. Yeah.
So hiyo kupitia hiyo kujua sasa, the moment you come to understand kwamba event ni platform, ile ikachange perception neno kwetu sisi failure. So unakuta wale ambao tunafanya nao kama team, wao wakishajua labda umepata hasara, wao wanakuwa na ile tayari kichwani mwao wanashuka. Lakini sisi that's the reason why tunaamka asubuhi tunasema tunafanya. Kuna biashara ambazo wewe mwenye vision ndio ile kwamba mwenye malengo, ukishajiwekea malengo yako kwamba pale ninapotaka kufikia, sio?
Yeah.
Kwa kinachotokea hapa katikati cha mwanzoni ndio wewe utakidefine failure, lakini ukija ukaelewa kwa nini kimetokea, kuanzia siku hiyo uto define hii kitu kama failure. Utajua tu kwamba ni moja ya njia ya kufika pale, ambayo hiyo ndo nimeiweza ku experience kwenye ulimwengu wa event, kwenye ulimwengu wa tech, the same thing, kwamba mwanzoni kuna watu kwenye startups ambao majina yao ni makubwa kuliko the product. Kwa sababu gani? Wamekuja kuelewa the business model.
Which is what? What's the business model?
The business model is very simple. You brand yourself kwa sababu out of that watokao kutafuta sio tu kwa ajili ya hiyo startup. Wana believe, okay, kuna watu ambao wana hela au wana kila kitu, ila wanakosa watu wa kufanya kitu fulani.
Yeah. Yeah. So why brand yourself, not brand the business?
Sasa ni kwa sababu biashara unakuta wewe jiulize, unamwona mtu yupo smart, lakini kitu anachokuelezea unaona kabisa kwamba kwa soko letu sisi doesn't work out.
Yeah. Uh-huh.
Lakini kwa nini anaendelea kufanya? Kwa sababu ndio hiyo, hii ni platform, amepata kitu cha kumtambulisha. Watu wengi tunakosa kitu cha kututambulisha, kwa sababu mara ya kwanza it's very hard to do a business with a stranger person, but it's very easy for now for you to do business with Clay, kwa sababu utakachoanza kusema You know Chekatu is the owner of Chekatu.
Yeah.
Something very easy to start doing business with him.
Yes. Yeah. Yeah. So yeah.
Sasa hiyo ndo challenge.
Yeah. There's something where people say people buy from people they like, people buy from people they know, and people buy from people they trust. The like and the know can happen without ever meeting you. And the trust is based off experience. So still, it's possible kwa mtu kukuamini kwamba unaweza ukawa una opinion fulani yenye mchango because they trust that if you've already done this, you've done this.
Exactly.
So a platform plays a role. Yeah.
So platform ndo kwa hata wale wengine wa startup wao wanaona kwamba they wanasimama kwenye digital space, wanaanzia product, it doesn't work and keep doing it for the 10 years.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa nini anaendelea kuishi? Kwa sababu hile kaidefine as a platform.
Lakini sasa tusije tukapotosha watu, kwa sababu kuna watu wengine wana idea ambazo they're shit.
That's true.
So how do we, kind of not, and we do need to have certain KPIs au vitu fulani ambavyo ni indicators ambavyo vinakwambia kwamba hapa just change it. Yeah. And yeah, because not everything is a platform.
Could diversify. Yani, not everything.
Sometimes your idea is just, it just sucks. It's not a good idea. Do something else.
Sasa yeah, hapo sasa ni hiyo kwamba watu wangapi wanakuwa they are honest to themselves. Ni hiyo tena kwa tukienda kwenye faith ni baraka pia.
Ndio.
Knowing kwamba I'm doing a shitty thing here.
Ndio.
Sasa hiyo ni wachache, lakini wangapi wanaweza wakakubaliana kuambiwa kwamba what, you know what, unachokifanya doesn't work, kwa sababu aliyokuambia ana facts zake na kweli zimeelezewa, wewe utazichukua. Sasa hiyo tena ni something else.
Yeah.
It's take a very, very, very smart person, a honest one, kuweza kupokea mawazo ya mtu au yeye mwenyewe kukaa na kamati yake ya kichwa ya kusema kabisa this doesn't work.
Kamati ya kichwani.
Kamati ya kichwani yako anasema kabisa kwamba no, kwenye mimi nimekuwa nikifanya hichi kitu hii sijapata kitu kwenye sasa unapoanza kuanalyze ndio tunarudi kuanzia pale pale. Je, ulipokuwa unafanya hichi kitu umekutana na mabilionea wangapi waliokupa hata option, hata waliokupa hata suggestion ya biashara nyingine imekusaidia? Au wote ulikuwa ukisimama tu unaona kwamba I can't even do business with this kid, ni mjinga.
So does that mean it helps to kukutana na mabilionea?
Sio tu billionaires, ni watu waliokuwa successful
Kwenye fani yao, kwenye fani yako?
kwenye fani tofauti yako, za wengine, za wengine, za wengine.
Okay.
Mimi ninavyojua kwamba biashara ambazo watu wengine wanazifanya wengi sio kwamba ndio walizoanza kuzifanya, wamekuwa introduced kwa sababu watu walipenda, waliwasikia au walikutana nao wakawaelewa, wakaongea nao, wakawaamini, wakaona kwamba why don't you do this also.
Ndio.
Ndio hiyo, ndio maana wewe sasa hivi wewe ulikuwa ni mziki, lakini as time goes on today you run a marketing agency, kwa sababu it's take hiyo ya kutoka kwenye hapa kwenda pengine. Ndio hiyo connection ya watu. Tunarudi pale pale, bado ukisimama mbele za watu ukatengeneza product yoyote ikajulikana, cha kwanza kabisa ni platform, kwa sababu hela unaotengeneza kwenye product yako, ukiniambia labda jamaa aliyotengeneza any product, ukiniambia kwamba hela yake yote anaitegemea humu au hela yake nyingi imetokea hapo, ni wachache sana. Wengi sana vitu walivyosimamisha hela zao hawajapatia pale.
Ilikuwa after the fact au kitu kingine?
Yani kitu kingine yani unaanza kama unaanza na duka. Ukishaanza kuwa na duka, si ndio? As time goes on unakuja kugundua kwamba duka halitokutengenezea hela nyingi sana, utakuja kuwa unatakiwa kusupply mchele. Na wengi ndio wanatokea hivyo. Yani people who started with just a media platform, they come to realize kwamba wanatakiwa wawe na marketing agency, wanatakiwa wawe na kampuni ya labda ya product, media yake ndio inatangaza. Wanakuja gundua kwamba okay, with this influence now I can influence a betting company to come to invest in, to do that. So media inabaki kuwa
That's very interesting. So sasa kwa tafsiri hiyo, yule ambaye alienda kwenye biashara ya mchele baada ya biashara ya duka la nguo, hiyo biashara ya duka la nguo ilikuwa ni platform ya yeye kujitambulisha duniani au ilikuwa ni platform ya yeye kujitambulisha kwenye uhalisia wa kuendesha biashara?
Sasa platform hii ina definition nyingi, lakini definition yote inarudi pale pale kwenye connection of, yani it's a collection of patterns.
Okay. Okay.
Yani kwamba tunaanzia kwamba kwenye unatengeneza platform ya kujuana na wengine ambao wanafanya kitu kama chako, au kupitia hicho sasa ndio unaanza kujua kwamba inawezekana hisia anachokifanya ina profit zaidi.
Okay, fursa zingine, yeah.
Like, fursa zingine. Yani basically unachokifanya sasa hivi. Ndio maana Marehemu Mengi aliyofariki, zile thamani ya hela yake $600 million.
$600 million, yeah.
Yes, that was a lot of money. Lakini twende pale pale, ukilikuwa ukimjua Mengi, unajua kwa nini
ITV.
ITV.
Yeah.
Do you think ITV was making that money?
No. Kuna minerals, kuna Kilimanjaro water, yeah.
Sasa umeona hiyo ndo basically waliofanikiwa ukiangalia, yani moja vitu kama umeweza kutana na people who are successful in terms of cash, in terms of money, utakuja kugundua kitu hicho kwamba tunachokiona mbele basically ni kidogo sana, wanachokipresent ni kidogo sana, ambao hicho ndio tunawapa sisi, kinatupa sisi trust kwao, lakini wanachokifanya nyuma na ambacho ndio kinawaingizia everything that you see is totally different.
Kuna Coke. Ndio. Ndio.
And that's the only problem ambao failure ambao entertainment wanapitia, wale ambao ni wanafanya kabisa entertainment, tuseme musician, bongo movie or whatever. Hichi ndio challenge wanaopitia.
Kwamba wanachojulikana nacho ndo kipato pekee.
Wanachojulikana nacho ni hicho tu, hawajajua kwamba mi kuwepo kwenye series is just a platform.
It's a platform.
I need to set myself, to brand myself, to know what I need to do so that kupitia hichi ndo utashangaa kwamba yo, do you know jamaa anaitwa XYZ ni mwigizaji kwenye tamthilia fulani, eh?
It's a brand.
Do you know that guy runs a company ya kusupply vitu yote? Twende kweli, anayepewa tenda ya kusupply jezi za hizi timu zote, someone is supply jezi ya Singida.
Yeah.
Do you think anatengeneza hela kiasi hicho? How many people are buying? Lakini kitendo chocho ya kwamba anaweza akakufuata sasa hivi akasema na supply jezi za Singida United, I'm telling you, it changes perception ya biashara.
Yeah.
So basically hii ndio kitu ambacho nimekuja kuelewa kwamba neno failure ni mimi nimelito define kwamba ni pale ya kwanza inavyokuhit.
Yeah. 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 Yeah.
Unatakiwa uelewe unachokifanya ndio kinachotakiwa kukuingizia hiyo hela, kama wewe success ilikuwa ni hela.
Yeah.
Kama sio, unatakiwa uelewa tu vizuri, alafu utaendelea ukifanya even kwa with all the passion.
Yeah. Yeah.
Na mimi sasa hivi hata ukiniambia, si, we had a dream to do the show kwenye uwanja wa Taifa ya stand up comedy.
Yeah. Yes.
Tulienda tafuta hadi venue, kila kitu. We are doing it. Kuna sponsor aka pull out.
Yeah.
Lakini sisi tuko na, kwa sababu to us it is sio the business that everyone is saying.
It's a platform. It's a means to an end, not the end itself.
It's basically that's it.
That makes sense. That makes sense.
Yeah. So that's how we define failure kwetu sisi.
Yeah.
Ambao mimi hiyo ndio na drive. Yaani mimi nitasimama hata leo kesho nitakwambia ninafanya hichi kitu.
From experience, the way you talk about failure is because you've experienced it a lot. Is that true? Yeah.
Yeah, nimekutana nazo nyingi sana.
Yeah. Because to be that comfortable with it, mara nyingi inamaanisha imekutokea mara nyingi.
Sana.
Alafu imekuwa sasa ni kitu cha kawaida. Yani, hauna ushamba nayo. Yeah.
Sina ushamba nayo, yani kabisa.
I'd like to take you back a few steps kwenye kipindi ambacho ule ushamba bado ulikuwepo kuwepo. Kwa sababu failure can be emotionally distressful. Unajua, yani unaweza ukajiona kama vile wewe sijui ni, yani ni kitu fulani hivi.
Ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Yani so kila mtu anatakiwa kitu ambacho ndio kujifunza. So mimi kwanza, mimi sipo Instagram. Yani in short sipo kwenye mtandao wa kijamii wote. Kwa hiyo kinachonisaidia hicho ni kwamba kwanza wengi tunasema failures zinatusumbua kwa sababu tunajipima kupitia watu.
Ndio. Aha.
Asilimia kubwa ya watu wengi wanaojipima failure, kwa sababu wewe failure ni nini? Asilimia kubwa ya kupata nini ni failure, kwa sababu tunajipima kwa mtu. Kwa sababu huyu mtu yeye kashafanikiwa, huyu tukafanikisha hichi kitu, mimi kwa nini nimeshindwa?
Ndio.
Kwa sababu hiyo neno mimi kwa nini nimeshindwa ni mimi kwa nini nimeshindwa, sio kwamba it's not way personally, kwamba kwa sababu kama hamna mtu ambaye kashafanya kitu kama hicho, kwa nini wewe unajistress sana?
So how do you cope with failure whenever it does happen?
So mimi kwanza tabia yangu ni moja.
Yeah.
Nikiwa na furaha sana au nikiwa na mawazo sana, na vitu viwili tu, na kitu kimoja tunachokifanya ni kuangalia movie. So lazima utafute addiction, kuondoa addiction.
Lazima utafute addiction kuondoa addiction.
Kuondoa addiction.
So you fight fire with fire.
Addiction itolewi tu kwa kuacha. You don't, duniani kote huwezi kuondoa addiction kwa kusema eti na relax. Addiction ondoa kwa addiction.
Hivi unajua hata wanavyotibu chanjo au wanavyotengeneza chanjo,
Ni tunatumia kutengeneza ile.
unatumia kile kile kijidudu ili uingize kwenye mwili itengeneze antibodies.
Anayetakiwa kutoa wanaozuiliwa kuvuta sigara wanatengeneza kitu fake na sigara.
The same addiction. So baadaye utaona tena sio moshi, inabidi tu na kile kitu. So it's addiction. Ndio wale watoto tunaoambia wasiweke mdomo hivi hapa, siku zote wanatafutiwa, bora ashike hata shati, sababu ni replacement.
Hapo kitu kingine.
Kwa hatuwezi kuondoa addiction, tunafanya tu replacement. Hebu
So when you are dealing with failure, you find another addiction, and the addiction is movies.
basically that's it. Yeah, that's what I do. Yani mimi ni very simple. Kama nikija mitaa kwenu, ofisini kwenu hapa, kama nina stress au nimehamia hapa, wewe jua the first thing I'll do, nitazunguka karibia huu mtaa wote kujua kuangalia nyumba nzuri. Hiyo ndio formula yangu ya kwanza. Yaani kila sehemu niliyoenda nyumba nzuri naijua.
Kwa nini?
Nitazunguka ile kila sehemu niseme wow, huyu kajenga hapa na ukazengua.
Kwa nini?
I just love houses.
Au unapenda nyumba?
Napenda nyumba nzuri kubwa. Na inasema tujenge nyumba kubwa. Kwa hiyo ndio yani kutembea. Kwa sasa sina stress ya mitandao kwa sababu sina kujicompare naye. Yani I know nothing. Mimi swala la Instagram utaniambia tu wewe, someone has done this. Nitakwambia
But you're in media.
you know why pia nafanya hivyo? Kwa sababu gani? The only way you can come up with the original ideas in this world, you need to be offline.
Yeah. The only way you can come up with original ideas in this world is to be offline.
Original ideas need to be offline. Kwa sababu gani? Most of people are spending time to look for things which has been done by others to replicate them.
Before. Because we're looking for inspiration.
It will look inspiration. Sasa wewe, what do you want to bring on table? You want to bring something very original. Unapotaka kuleta kitu original, inatakiwa uweze kukitengeneza kwa mazingira yako. Sasa ndio maana hata kwenye kukitengeneza inakuwa hivyo. Sasa hii ndio sababu nyingine. Mimi hata nimekwambia nipo kwenye comedy industry, but mimi siangalii comedy. I don't. I just know this thing is funny or it's not. Kwa sababu this is my space.
Yeah.
Sasa kwa mimi nimekaa kwenye haya mazingira. Kwa sasa wengi sana, ndio maana ukiangalia TV shows nini, vitu vyote vinafanana. Vinafanana kwa sababu gani? Asilimia kubwa. Hawa comedians, moja vitu ambavyo nimegundua, comedians wengi walikuwa mwanzoni wakiwa wanakuja, wao ndo wanaambiana, ah, hiyo ka copy kwa sehemu hiyo. Hiyo kachukua Churchill.
Inafanana na.
Inafanana, inafanana, inafanana.
Hata kama kwenye mziki mtu anaweza kusema mbona hii nyimbo kama Yeah.
Kwa sababu gani? You know what? They are looking for so much inspiration. Kwa hiyo kwenye angalia inspiration. Sasa unakuta yule mtu ambaye anaenda ka studio, anakaa yeye anasikiza sound ya kichwani mwake, anakuja na kitu original kwa sababu yeye hayupo kwenye mazingira yanayomtengenezea kucopy au kutafuta kingine. So for me to be able to run kwenye media industry, this is the formula I have. Kwamba the only way we could come up with something very original na kuweza kufanya kuproduce kitu ambacho for Africans. Kwa sababu Afrika wote tuna kitu, kila kitu sawa. Yani ni tunafanana.
Tunafanana. Yeah.
Tena hao black ndo kabisa, wale Waarabu ndio kivyake. Lakini wengi tunafanana. Wote tunapanda dadala, wote everything, food, local, everything.
Yes.
Kwa hiyo ukipata something original kutoka kwenye culture yako, utaireplicate, itaenda kwa kila nchi yote.
Sasa unafanyaje hasa sasa hivi kwenye ulimwengu ambao kwanza internet ni bei rahisi, inapatikana kwa urahisi, simu pia ni bei nafuu, na kuna vitu kama AI, kuna ChatGPT ambayo kimsingi inaweza ikasaidia kwenye production ya content, production ya ideas, production ya emails, yani chochote kile. Kwa hiyo sasa huyo mtu asitumie hivyo vitu?
No, kuna kitu kama hapa lazima watu waelewe mapema. Kuna kutengeneza, kuna kukitengeneza, alafu yani kuna kuja na kitu kipya, alafu means ya kukifanya ndio natumia hizi means, kwa sababu zenyewe zimetengenezwa kwa ajili ya kwamba ukishatengeneza kitu it's a machine.
Okay.
Kwamba nagundua kuna madini, sasa kulichimba na jembe ni kitu kingine, natakiwa nitalete excavator. Kwa sasa hizi AI, I use AI, I know AI. Yani natumia kabisa. I don't write emails nowadays. Why should I write email? Kwa sababu even anaye command AI ifanye nini is smart. Kwa sababu unamwambia very simple, mtumie message Elisha, mtumie email Elisha, mwambie ile deni langu anatakiwa alipe kwa sababu tumepita 1 2 3 5. Unaona hii command hii ndio wewe sasa.
Yeah.
Ndio maana the same AI italeta majibu tofauti, kwa sababu wewe akili wewe utakachomwambia afanye kinaweza kisiwe vitu.
Yeah.
Mimi naweza nikakwambia bado, mimi naweza nikasoma bado ile email nikaiambia tena write something concrete.
You're connecting so many dots in my mind.
Exactly.
Kwa sababu this is the thing. So what you're saying ina revolve kwenye mazingira ya being stubborn in the vision, being flexible in the execution. Yeah.
Yani kwa mfano sisi kwenye ulimwengu wetu sasa marketing, communications, tunapotengeneza a campaign inakuwa ina mlengwa. So we have a target audience. We have the means to get to them. So we have channels. And we have a series of activities or messages that we're going to send out. If those messages don't work, we just change the messages. This doesn't change, this doesn't change, and the key message doesn't change. Kwa yani, the flexibility in execution. Yeah, okay.
Exactly. So ndio hiyo hiyo. Kwa mfano hata mimi mtu ambao namsema kwangu mimi a very creative guy. We are actually working on our office. Kwenye office moja ya vitu this room ambayo it's just empty.
You have a room that's empty in your office. And it's for what?
It's for someone to sit there.
And mnatasema kaa.
Amna.
Kuona kaje chini.
Unasimama tu. I'm telling you. That room naipenda sana. Naipenda kwa sababu Hatujaipata jina.
Mmeipa jina gani?
Mi naipenda tu.
System empty room.
It's an empty room. That's empty room ni kwamba it's a room ambapo ukiingia, yani ni sauti yako inajirudia yenyewe kama utaongea kwa nguvu. Lakini hakuna distraction kwa sababu this is the space.
Wow.
You know why God is God?
Yeah.
Kwa sababu whenever we imagine God, yeah.
No, actually, no, I don't know why God is God.
So the reason why God is God to my end ni kwa sababu whatever you imagine about God, you don't see him or he or she sijui standing somewhere.
Yeah.
Unamuona tu as a universe. Unamuona, yani unaona kitu kwamba kipo kila sehemu.
Yeah.
Yani hamna sehemu ambayo unaweza ukakipimanisha nacho. So kwa yule mwanadamu aliyokuwa very smart, jamani, we are taking things for granted. Mtu aliyogundua moto ni something else. Moto, something else. If that was the way ya kuscratch ile kitu, do you know how that guy was curious? Kwa sababu that thing doesn't come eti fast tu mara moja.
Is it?
Chichi. So imagine wewe unaishi kwenye mazingira ambayo hamna moto, hujawahi kuona, hujawahi chochote. And you're coming up, you're inventing moto. Something else. Hile vitu viliweza kufanyika kwa sababu kulikuwa hamna hiyo distraction. It was just an empty world with trees. Ni nani tunafanya tu, ni upepo tu. Ni chui kapita. Yani huo ni ambao bado na wenyewe ulikuwa kwa sababu una communicate nao, hawakutisha, hawafanyi chochote, ni kama unafanya tu kama binadamu wenzako. Kwa wewe ulikuwa hukuwa distracted. So vijana wengi sasa hivi na watu wengi hata maofisini, makampuni makubwa, things vinafanana kwa sababu wote tunaenda kutafuta kwenye source moja, kwenye internet.
Tunatafuta inspiration sehemu moja.
Kila kitu yani. Yani hamna mtu, wachache sana wanaweza kusema kwa vision. Sasa the only way you could do that, kwenye movie unaangalia movie za CIA, they use simu ya kitochi. You can't trace them.
Au zile zinafanya hivi.
Unafanya hivyo. Sasa zile ni kwamba iwe ni offline. Sasa pale ndo sasa hivi, yani if you want to go back to creativity, if you want to go back to bring things ambazo ni originals idea, kwa sababu sio kwamba utaleta kipya dunia kijafanyika, lakini at least kitakuwa ni original kwako wewe.
Lakini kitakuwa kina authenticity, yeah.
Sasa kupitia hapo ndio hizo editing za kawaida, peleka kwa team chochote.
Yeah.
Sisi
Do you meditate?
I don't.
Okay.
Yeah, lakini swala ambalo kumeditate hiyo, sasa, okay, sinaga huo, mimi akili yangu haijatulia.
Yeah.
Yes.
Na ndo opposite ya meditation kwamba unatakiwa utulize akili. Yeah.
Exactly opposite yake. Siwezi kaa sehemu moja muda, yani nitafanya hivyo kwenye movie tu, lakini sasa ambao bado sipo,
Is it possible you're meditating when you're watching a movie?
I can't, kwa sababu mwisho wa siku kwenye hiyo movie bado nakuwa busy na akili na bado nakaa kuangalia yule afanye nini, afanye nini, yule afanye nini, afanye nini. Kwa hiyo bado akili haijatulia, na meditation inahitaji akili iwe imetulia.
Yeah.
So yeah, I know it's sijai kufanya.
Kuweza kupita kwenye experiences nyingi ambazo kwa mfano wewe umeweza kuzipita at your age. It's a blessing, to be honest. Yani it's a blessing kwamba you were lucky enough kuweza kuwekwa kwenye mazingira ambayo ukaweza ukajitoa kwenye hayo mazingira na kuamua unataka kuwa nani.
It's a blessing.
Cha kwanza. Cha pili, kuweza kuwa na support system ya wazazi na ndugu wa karibu ambao hawakwambii hapana.
Hapana.
Because the biggest emotions in the world is love, sex or hate. Sometimes you love something so much you want to do it. Sometimes you hate something so much you want to be the opposite. Like mtu anaweza kana mchukia mzazi wake, kwa sitaki kuwa kama yeye, kwa hadi anatoboa.
Anatoboa.
Yeah, and of course sex is just human nature. I want to appeal to the opposite sex. So I think, for instance, I can be wrong, lakini nahisi kama you've also been lucky enough to have an environment ambayo haukuzuiwa sana na imekuruhusu wewe kubuni. Unajua, eh?
Sana, sana.
Kubuni, kujaribu, kufeli na kufeli mapema.
Na hiyo pia kwa namna fulani you kind of have to take the responsibility because other people don't have that luck. Watu wengine have very, very strict parents. Moja, baba ni profesa, mama ni mwanasheria, kadek lazima umalize chuo, hamna zile katikati nini nini.
Ah, baya sana. Ah, mpaka utoboe hapo.
So one of the best ways to learn is to learn through other people's experiences. Can you think about an experience that happened to you ambayo, amongst other things, it was an experience ambayo baada ya hapo kuna kitu fulani kwenye maisha yako ilibadilika forever? It was a turning point in your life.
Yeah, so kwa the experience, I won't share the experience ya mtu.
Sawa.
It's just a secret, lakini ni experience ambayo ilinikuta mimi, ambayo ilienda kuaffect hadi Koi, ili affect watu wengi.
Ilikuwa ni zamani sana au ni hivi karibuni?
Zamani zamani, lakini sio sana, ni zamani lakini sio sana. So ile ilinifanya yani ile ndo ilinibadilisha kabisa ile experience, yani it's a experience kwa nyingi ilikuwa mbaya.
What happened?
It was just like things didn't go inavyotakiwa kuwa, yani ilivyopangwa ni hivi, lakini ikabadilika kabisa.
What happened?
Ni sawasawa na kupikia kwenye chakula afu umeweka sumu.
What happened, Clay? We're not saying any names, eh? So
It was very simple. Yani ni biashara hizi hizi ambazo kuna wakati unatakiwa uchague vitu viwili, alafu you need to weigh them na hauna muda. It was a business bado. Ilikuwa ni biashara ambao kwamba unatakiwa uchague vitu viwili kwa wakati mmoja, alafu vyote ukianza kuviweigh, decision zote, yani everyone is looking at you. Utakuwa decide wewe, yani itakia hamna mtu atakuwa decide, it's wewe unataka kufanya decision ambao I said it was very hard. It was very hard to the extent ya kwamba kuna this day nilienda kanisani. It was mida kama saa 4 hivi. Nilitoka, nilikuwa nyumbani, nikatoka, nikaenda kanisani KKKT. So basically me, I'm not limited. I go to any church. So nikaingia mule, nikamkuta yule mtu anasafisha, mdada fulani hivi. Nikamwambia naomba kuingia, akaniambia ah, ndo tulikuwa nafunga siku, kwa sababu ilikuwa siku ya kanisa. Ilikuwa siku ya sio muda wa waumini wengi kuingia. So nikaingia, nikafunguliwa, nikabaki mwenyewe. The church is very big. It was just alone, just watching that cross. And that day nilikaa pale, it was almost 3 hours or 4 hours. Kaa pale tu, sikufanya chochote, simu nimezima chochote, nimekaa tu naangalia kanisani. So mule nilikuwa naujiza maswali sana, nilikuwa nakuja na solutions kichwani mwangu. Sababu ilikuwa ni very simple. Nikamwambia Mungu, if kama umenifikisha mpaka hapa, I need to decide these things. Natakiwa niseme nini, nitakiwa nifanye nini kwa wakati gani? Ni mimi ndio naamua au wewe? Nijilopokee tu kwa sababu hiyo itakuwa ni wewe. So yani ile siku ya sisahau, and wachache sana wanajua kwamba kuna siku nishakwenda kanisani, nadhani hata kakaangu hajui. This is the first time atajua. Ninakaa mwenyewe kabisa, na hata asijue, hata yeye mwenyewe hawezi jua, hata yeye mwenyewe hawezi jua.
bado anaweza sijue, maana anaweza sijue inaongelea nini. Yeah.
So nilikaa pale, nilikaa pale, nikaa pale pale pale. I cried so much that day, I cried so much. Nikamaliza pale, nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani, I called Koi. Kama this is what we're going to 1 2 3 4 5. And I'm telling you, the same decision ambayo nilifanya almost 2 years back, that decision leo it's going to change everything. Ambao mimi mpaka najua kwamba tena it wasn't me. I think labda ni kwa sababu nilienda nikasurrender kwa another power ya kwamba it's not me.
Tumeongelea mambo ya faith, imani. Nilikuwa nataka nikuulize kitu. Mara kadhaa nimekusikia ukisema kwamba kuna vitu fulani ukisikia moyo wako usipopata wasiwasi wowote, you know it's the truth or it's not, ambayo kwangu mimi naona kama inatafsiri directly into instincts. So does that mean you really, really trust your instincts?
Yeah, I trust them.
Is there an association between your instincts and faith?
Yeah. Yeah, it's straight. Ni faith hiyo.
So your instincts is that God did not make this happen, so it hasn't happened?
Yeah, that's my instincts.
That's your instinct. That's very interesting.
Yeah.
And have you ever been wrong?
Yeah, sometimes, but in average, if I have to count, I've been right so many things. And very, very minor. Na hata hapo ni sometime, hata hiyo niyokuwa wrong, naamini nilibishana na ukweli na uhalisia.
Ni kwamba ulibishana ukweli.
Nilibishana uhalisia.
Ulibishana uhalisia wa scenario.
Most of it.
Kwamba ulikuwa
Yani kwamba bado nilipewa jibu hili, bado nilitaka unajua sometimes wanadamu tumepewa nafasi ya kuchagua, ya kujiaminisha tunachotaka kusikia. Yani you love hearing what you want to hear.
Yeah.
So most of the, by the way, that's how a human being works. Kwa sasa hii ndio huwa most of it. Tunajua ukweli sasa, huu ndio uhalisia.
Yeah.
This relationship won't work out. But we want to keep, we still have hope for it. Lakini unajua kila kitu. Huyu ni ana, tukiwa tu kwenye uchumba analala nje. Ila wewe unaona kwamba huo ni uhalisia. Ila wewe unataka kubadilishe. So basically ndio huyu mwanadamu huyo.
What's the best advice you've ever gotten?
Best advice.
Yeah.
Best, I have two. One was the money that you are looking for kupitia yani njia kinachokutambulisha utopata hela huko.
Kinachokutambulisha hautapatia hela hicho.
Utopatia hela hicho. Hicho, this came from someone who is very successful. Very successful.
Huyo mtu yuko kwenye entertainment pia.
Yupo kwenye entertainment. He's a mogul, I think. So aliniambia hicho kitu. Nilimuelewa sana. Nimeelewa sana. Kwa ndio maana elimu yangu kuhusu neno, kuhusu mafanikio ya whatever the industry you are. Ushauri mwingine ambao nishawahi kuupata. Basically I think that's the best. Ushauri mwingine sikumbuki.
Zilikuwa mbili, mbona ya pili imesahaulika?
Hata hiyo ya pili naona bado it makes sense. Yaani ya kwanza it was, hii ndio ilikuwa kila kitu.
It makes sense.
Yaani hiyo ni sicho kitakutengenezea hela.
Kitakachokutambulisha sicho kitakachokutengenezea hela.
Hela. Kama njia yako, kama unawaza hela, sio hicho. Yaani wewe hicho kitumie tu.
Lakini inabidi ukifanye.
Fanya kwa sababu hicho ndio njia ya kutengenezea hela. So huo ni ushauri nimeupata.
So identifying the means to the end.
Yeah. So basically that's it.
Very interesting. So I want us to do something else. We have a segment in the show called Nje ya Boxi. And Nje ya Boxi is a segment ambayo tuna jaribu kuzungumzia au kwa pamoja kufikiria vitu ambavyo sometimes we already know, sometimes we don't. But it could be something that could be helpful to somebody else. The purpose of this show is to talk about failure, normalize failure, talk with successful people about failure, because it's part of the journey.
Yeah.
Kwa leo kitu ambacho nataka tukiongelee is the business of events. And I was thinking kwa nje ya boxi, kwa leo ingekuwa poa sana kama tungefanya the don'ts of events. Hasa ukiangalia ukweli ni kwamba bado many people when they're looking to do things they will Google. Tutaingia AI, tutafanya research, tutaangalia nani amefanya nini, alafu sisi tuige kipi.
Yeah.
Katika ile uigaji ndo pale pia ambapo tunapotea, because tunaiga sana na tunajaribu na tunaanza kujipima kwamba huyu alikuwa hivi, ulikuwa hivi, akapata hichi, basi na mimi nikifanya hivi itakuwa hichi. So vitu gani tusiige? What are the hard truths about running events kwanza in Tanzania? Yeah, I can tell you something right now. One of the things that makes me happy deep, deep, deep in my heart is the fact kwamba kuna watu wachache wameanza kuthubutu kufanya events ambazo kiingilio ni zaidi ya 10,000. Kwa sababu for the longest time kila kitu kinapanda bei, mafuta yanapanda bei, sukari inapanda bei, mchele unapanda bei, nini, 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 lakini kiingilio kilibaki 10,000.
Kingine event haipandi bei.
I say, and everything in your life changes except the thing that makes you the most happy, which is entertainment, which is music, it's comedy, it's film.
Which
Kwa hiyo
bei badiliki huko.
huko ilikuwa ibadilike, lakini kuna watu wameweza kuthubutu.
Kuna brand moja ya maji, kuna brand moja ya maji ya soda. Sasa ipo Marekani. Hiyo brand inauzwa $1. Imeweza kuuzwa $1 almost 30 years.
Mpaka leo haijawahi kubadilika.
It was just a dollar. Back then when a dollar was sijui mshahara.
Just a dollar. Nadhani yani mpaka leo bado inaitwa a dollar. It's just $1. Na ukikuta sehemu yote, yo ni energy drink.
Nice. Nice. It's an energy drink.
It's an energy drink, I guess, ambayo inauzwa hata hii ukiangalia conversion ya huku bado ni 2000 na ambayo ukiconvert bado ni $1.
Okay.
So sijui production yao wanafanyaje.
So what are the don'ts of event planning, successful event planning kwenye soko letu hili hapa?
So kwangu mimi mpaka sasa hivi don't ya kwanza kabisa, don't think having all people to your event.
Maana nini?
Yani unapowaza event usione watu 10,000 wamejaa afu kila mtu. Yani mtu wa hali ya chini, wa hali ya juu, middle class, nini, boss, yani that's number one.
So have a target audience.
Have target audience. Yani hiyo ni very simple.
Ndio.
Alafu hiyo don't. Ya pili ni ambao zinafanyika sana kwenye event ni kuchukulia poa maandalizi.
Usichukulie poa maandalizi.
Usichukulie poa maandalizi. Yani event nyingi unataka kuingia kwenye event ndo anagonga bana. Event yani 99% event za Tanzania. Unataka kuingia kwenye event watu wanagonga bana, watu wanafanya set. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vigumu sana. Event ni jambo jepesi. Kuliorganize ni jepesi sana. Kwa sababu ni mtu mmoja anaye supervise watu vendors tofauti ambao kila vendor anajua majukumu yake. Yani ni mtu mmoja anaitwa Clay, yeye ndiye mwenye event. Yeye mtu anayetakiwa kufanya naye ni mtu wa light. Huyu light anajua majukumu yake. Wewe hutaki kumsimamia, anatakiwa majukumu yake anajua, light yeye anajua kila kitu. Mtu wa sound, mtu wa stage, mtu wa kupanga viti kama inafanyika. Kila mtu ana expert. So actually event ni mtu mmoja mwenye idea, mwenye hela, mwenye kila kitu, sponsors.
Ndio.
Anakusanya makampuni tofauti tofauti yaje afanye. Why are we delaying?
So usichukulie poa maandalizi.
So ndo maana nasema one of the things usifanye, usichukulie poa maandalizi. Have your list listed kabisa, ni ujue kabisa nitakuwa vifanyike.
Have your list listed.
Kwa navyo kabisa hapo kwamba hii lazima ifanyike. Weka time. Hakikisha time ni kila kitu. Yeah. Kingine ni things you shouldn't do kwenye event ni kuwaza event inayokufurahisha wewe.
So that means you're not the target audience.
You are not the target kabisa. You are not.
Okay, so know your audience, usichukulie poa maandalizi, and then you're not the target audience.
Know your audience. You are not the target. You are not the target kabisa. Yani pale you are doing things that you don't love. You still love to do it. Yani ukisema unataka kufanya show ya stand up comedy, jamaa kuchekeshaji, lakini ndio watu wanamtaka huyo. Kwa sababu wewe sio unaofuata pale.
So jitoe from the event emotionally.
Ujitoe, jitoe from the event emotionally. Yani pale hamna emotions kabisa. Hiyo yote. Alafu ya mwisho, sio ya mwisho, zipo nyingi, lakini moja kubwa kabisa ni if you are thinking it in terms of business, think it kama mziki. Think it kama mwanamuziki anavyowaza kutengeneza hit song. Yeah, so mwanamuziki anayewaza, mwanamuziki, okay, I've spent time with a couple of musicians. Nimekuja kugundua tofauti yao. Nani, kwa nini mtu fulani muziki yake inaenda sana na mwingine inaweza isiende? Kwa sababu kuwa na topic ambayo ni easy to be related. Unaona katikati hapo kuna nyimbo za XXX zimetoka kwa sababu walikuja kucrack hiyo code. Yeah, so mimi this is what I do. Whatever I do, I think of it in terms of entertainment, in terms of a musician. Akiwa anataka kutoa hit song au akitaka kutengeneza album, a good music, anakuwa na mood tofauti. Mzee akitaka kutengeneza good music just for listening, anakuwa na mood tofauti. Kwa very serious about the melody, tones, everything. Alafu akiwa na mindset ya kwamba I want the song that needs to go viral, mindset yake inakuwa tofauti. It looks at the things which are very simple, catchy. You don't look for a higher melody, yani ngumu sikupita. So kwenye event, challenge kubwa ya watu wanaoanza nayo, wanakuwa kwanza ubovu wa watu wa event ambao unakuta hata mimi tuna a bit of exposure ya kugoogle, yani you have been watching things. Kwa unataka kureplicate cha Marekani kuleta hapa direct. Kwa unakuta wewe unachotaka kukiandaa sio cha Tanzania. Bado you want to have a silent party for all the headphones and
Yeah, unataka na enjoy event yako.
it's good.
Yeah.
Kwa Marekani it's good. Kwa wewe does it make sense? Kwa that's not a hit song. It's a good thing. Ni mwanamuziki mzuri, lakini sio hit song. So hit song ni ile kwamba you are thinking of, hivi nikisema leo kuna football festival, Football Fans Festival. Nikasema kabisa, nikawahakikishia watu kabisa kwamba tawi la Yanga fulani na tawi la Simba litakuwepo. Buy your ticket. Wanamuziki walioimba Yanga na walioshaimba Simba na kukutanisha sehemu moja. Sitopata watu.
Utapata watu.
Tayari it's a hit song. Nilivyoiwaza. Nimewaza kabisa kwamba hii ni hit. Sijawaza kwamba sasa ujue nini? Let's have a gallery where wanamuziki, wachezaji mpira wanakuja wanapiga picha, people are signing autograph. I'm telling you. Jezi zote za Tanzania, niwaambie mara ngapi umekutana na jezi ya Yanga au ya Simba imeandika jina la mchezaji?
Ni chache.
Chache. Yaani kwenye 100 nadhani ipo moja tu. Zote wanaandika majina yao. So mingi ni jezi ya Yanga, ya Simba naandika Clay. Sawa. Kwa hiyo hata hiyo kusign autograph, that's not the business we have now. It's a good thing to do, but it's not. So kuwa na uhalisia.
It's not the business.
Kwa unavyofanya event, things you shouldn't do ni kuwaza ubora tu.
Yeah.
Yani waza kama mwanamuziki, yani akili yako iwe kabisa kama mwanamuziki. Ya mwisho ambayo ni ya msingi, sio ya mwisho. So basically hizi ni za kwangu.
Yes. It's the things at the top of your mind. Yeah.
Tusije tukatengeneza vitabu vya njia 10 za mafanikio. Hizi moja ya njia 10. Hizi ni moja ya njia, sio njia 10. So hii ni kwamba kuwa na uhalisia. Usiwaze huge profit. Yani hii nadhani tumeshaongelea hata huko nyuma.
What's a reasonable profit?
Reasonable profit ni kwamba ni sponsor. Yani reasonable yani profit yako tunaiwaza in terms ya sponsorship. Kwa sababu kama sponsor anaweza kucover everything ambazo umeincur, hapo tayari majibu nayo. Yani wewe ushajua hii ni event.
Because the rest, irudi kwenu.
Hata yani mpaka sasa hivi nisha break even. Kwa hiyo usitengeneze Excel sheet yako ambayo inahesabia viingilio cha nawe.
Afu viingilio ndo vikawa faida ya biashara ya.
Ndio kama faida yako. Yaani hii sio, if you wanna do event with this mentality, please change it. Event sio hii, kiingilio sio kitu.
Lakini pia sponsor sio rahisi kupata.
Sasa sponsor sio rahisi kupata, tunarudi pale pale nyuma kwenye hit song.
Okay. Have you cracked the code for the hit song?
Have you cracked the code for them to join? Kwa sababu the idea just said hapa earlier ni the same thing ambayo I'm sure everyone would wish to chip in.
Yeah.
Yeah, lakini the same thing ningeifanya in another way, ningekuwa kazi sana kumwelezea mtu kwamba this is for it, there's a benefit for you to chip in.
How do you go about pricing?
Pricing. So price challenge kubwa ya Tanzania ni wale magiant wali set standard ya price, ambao maajabu ni kwamba wali set na wamekuja kuiondoa tena price. Kwa hiyo kwenye event challenge kubwa iliyopo ni kwamba setting price imekuwa ngumu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwenyewe nashindwa kuambia kwamba this is what you shouldn't do. Kwa sababu gani? Hata price ndogo imekuwa shida. Hata price 3,000 people are not coming. Nikumbushe, baa nyingi sana bendi inapiga, kiingilio ni bia, and people are not getting.
Yeah.
Kwa kumbe kuna watu walioanza walijaribu ya biashara na sasa hivi wamekuja na mfumo wa bure. You know that. To them they make profit kwa sababu wao biashara ya kwanza nini? Ni watu ambao biashara yao kwanza ni matangazo.
Nikuza.
So sponsor yeye anachotaka matangazo, yeye ashalipwa hela.
Nataka mileage. Yes.
Kwa yeye kwake ndo yale tunasema use it as a platform, think of it as a platform.
Right.
So wameibadilisha tu biashara, wamesema kwa wewe I'll bring people for free kwa sababu this is what you want, just give me money, ushanilipa hela matangazo, I'll do it. Sasa wewe ambao huna hivi vitu ambao ingekuwa ndio platform, kinachokuja cost nini? You want kiingilio. Kumbuka the same Marioo, the same Diamond, the same Alikiba, the same Harmonize, Rayvanny, the same Zuchu, Nandy, whoever. These are the people ambao wamefanya show za bure. Sasa how confident are you mtu ametoka kumwangalia wiki iliyopita bure, wewe unataka kumleta kwa hela? Kwa hiyo sasa kuwa na uhalisia sasa ni kwamba when you are thinking of an event, think of it ya kwamba sponsor ndiye alipie kila kitu. Kwa hiyo you need to sell it before kwa sponsor kwamba ndio hichi
To integrate value so you can sell it.
value, you can sell it. Otherwise event kwa sasa hivi imekuwa ngumu in terms of pricing, kwa sababu iwe laki, iwe 20,000 ngapi, kwa sababu these are the people ambao wanafanya event za laki still wanagawa tickets for free.
Right. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi sio tena sio laki, it's still free thing.
So there's no standard yet.
There's no standard. Standard ilichofanikiwa kwa Tanzania ni moja tu. To me, I will still go back to comedy. Comedy ndio waliofanikiwa. Na wenyewe walifanikiwa kwa sababu ilivyoanza, walivyoanza Ilikuwa ni kwamba they didn't have money to burn. So they only thought ya kwamba the only way I will survive ni lazima ni kiingilio kiendeshe event.
Ndio.
Kwa wakasimamia ile ya kiingilio, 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 kiingilio.
Wakaweka standard. Yeah.
Sasa imeenda, alafu pia audience yao pia walivyoitarget. So ilikuwa ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi ambao mpaka leo everyone is doing that.
Kwa maanake unatafuta working class, mshahara.
Unatafuta working class, akitoka pale ndo aje.
Yeah. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi wewe ushakuwa na target audience.
Yeah.
Lakini the same concept nenda nayo kaifanye show Mbagala.
But it still won't work.
Have any day for 10,000, for 20K. Whatever you're bragging kwamba people are paying, people won't pay.
Yeah.
Kwa sababu you didn't know your target.